Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na kunitazama. Langu jina Benjamin Mahega. Namtukuza Mungu tena kwa kibali na nafasi hii aliyonipatia, si kwa akili zangu wala kwa ufahamu wangu, bali ni kwa neema yake yeye Mungu mwenyewe. Jana Jumanne niliweza kutoa taarifa ya kwamba akaunti yangu ya Mahega TV ilikuwa imeibiwa. Na kweli iliibiwa majira ya jioni Jumatatu. Yaani ile kuamkia Jumatatu asubuhi tayari ilikuwa imefikisha watazamaji 1006. Lakini jioni ile akaunti ikawa imeibiwa. Kwa hiyo toka ile Jumatatu jioni ile akaunti nikawa sina, na tayari nilikuwa nimeshamaliza kupost kama dakika kadhaa nimeweka pale ujumbe. Kwa hiyo pale pale wakawa wameichukua ile akaunti, na baada ya kuichukua ile akaunti walibadilisha kila kitu, walibadilisha password, walibadilisha pia email, wakabadilisha pamoja na namba ya ile akaunti. Kwa hiyo wakawa wamebadilisha kila kitu. Kwa hiyo nikahangaika kwa namna yeyote ili nipate kuirudisha ile akaunti, lakini pakawa pana changamoto. Lakini nashukuru Mungu, niliweza kutoa taarifa mahali husika, na nilipotoa taarifa wakaifanyia kazi ile taarifa yangu, na wameweza kuifanyia kazi na tayari akaunti imesharudi. Kwa hiyo Ijumaa nne majira ya saa 2 usiku ndo imerudi akaunti. Kwa hiyo baada tu ya kurudi tukaweka kazi, kwa sababu najua ni shetani alikuwa ameziba ule mlango ili watu wasibarikiwe, kwa sababu watu 1000 sasa wanazidi kubarikiwa kupitia hiyo akaunti. Kwa hiyo shetani akajaribu kufanya namna yote ambavyo yeye mwenyewe anajua ili wengine wasipate ujumbe au wasibarikiwe, lakini Mungu bado yupo na tunamtegemea yeye, na kweli akaunti imesharudi na tayari inaendelea kufanya kazi vizuri kabisa, na pia tumeifanyia marekebisho, ulinzi zaidi wa ile akaunti, kwa sababu ni akaunti ambayo inafuatiliwa sasa na watu na iko vizuri na inafanya vizuri na watu wanaipenda kwa sababu ya kazi ya Mungu. Lengo la hiyo akaunti nini? Lengo la hiyo akaunti ni kuzungumza ukweli ili watu wafunguke. Sasa leo nipo hapa kwa ajili ya kukupa ujumbe huu ambao Mungu tena amenipa kwa siku ya leo. Nataka niseme na wewe mwana wa Mungu kitu kimoja ambacho nataka uwe makini sana. Juzi niliweza kuzungumza nikasema ya kwamba tunapokuwa kanisani, moja ya sehemu ambapo panatakiwa paheshimiwe ni madhabahu. Madhabahu usipoiheshimu, elewa unamkosea Mungu, tena sehemu kubwa sana. Nikasema madhabahu imewekwa kwa sababu ya kwenda kulia na kuzungumza na Mungu wetu. Sasa unaposhindwa kuiheshimu madhabahu au unapokosa heshima ya kuiheshimu madhabahu, unaanza kuichezea madhabahu, unaanza kuiona madhabahu ni kana kwamba ni chumba au ni sabule ya nyumba yako. Elewa ya kwamba upo kinyume na utaratibu wa Mungu. Watu wengi sana leo tupo makanisani, madhabahu tunaichezea. Watu wengi sana tupo kanisani, watoto tunawaacha wanaingia madhabahuni, wanaanza kucheza madhabahuni. Lakini pia watu wengi wachungaji wapo madhabahuni, hawa wachungaji wanachezea madhabahu. Unajua madhabahu sioni ni kitu ambacho kipo mbele ukakidharau. Sikiliza, tunapoweka ile madhabahu juu, elewa pale kuna connection mojawapo ya mawasiliano mazuri na Mungu. Sasa unapoenda pale madhabahuni unaanza kupachezea, elewa ya kwamba upo kinyume na utaratibu wa kimungu na upo kinyume na maandiko. Hatukupewa ruhusa ya kwenda kuchezea madhabahu, bali tumepewa ruhusa ya kwenda kulia madhabahuni, kumwomba Mungu kila hitaji ambalo tunahitaji. Na ndio maana tunapofunga mara nyingi tunatamani kila mtu aingie kanisani, afunge, tuendelee na maombi tukiwa wapi? Tukiwa madhabahuni, ili tupate connection nzuri na Mungu wetu. Sasa leo tumekuwa tuna waimbaji. Waimbaji hawa wanaenda madhabahuni, wanaenda kufanya maigizo madhabahuni. Wanafanya maigizo madhabahuni. Sikiliza, tunafanya maigizo madhabahuni. Unakuta mtu anafanya igizo la kulewa, au la kuvuta sigara, au la kufanya kitu chochote, analiigizia madhabahuni.
Madhabahu sio sehemu pa kufanya mzaha. Madhabahu sio sehemu pa kufanya maigizo. Madhabahu sio sehemu ambapo unaweza ukafanya kitu ambacho cha kidunia ingawa kinafundisha. Sasa usikifanyie madhabahuni. Na wala kwenye Biblia, tunaposoma Biblia, hakuna sehemu ambapo wanafunzi wa Yesu walifanya maigizo, kufundisha kupitia maigizo. Hakuna. Hakuna ambapo panatuonyesha Paulo au Petro alifanya vitu vya maigizo akiwa madhabahuni anawafundisha watu. Hakuna. Lakini leo imekuwa kama tabia ya kwamba tunaingia madhabahuni, tunaenda kufanya maigizo madhabahuni, tunamkufuru Mungu. Sasa kwa nini nimekuja hivi? Nimekuja hivi, nataka nikuonyeshe video ya mtu mmoja anajiita mtumishi, amekuwa na mzaha sana na madhabahu. Na ninataka nikuonye wewe ambaye unaleta mzaha na madhabahu. Wewe sijui unaitwa mchungaji nani? Wewe naona kuna watu wanakufuatilia sana sana wengi, lakini sikiliza nikwambie, moja ya sehemu ambapo unamchukiza Mungu ni sehemu unaposhindwa kuiheshimu madhabahu. Haijalishi ni madhabahu umeijenga wewe, haijalishi madhabahu hiyo imewekewa nini, lakini kitu ambacho kipo kanisani kinaliwakilisha kanisa ni madhabahu. Sasa madhabahu usiposhindwa kuiheshimu, elewa unamkosea Mungu. Na ndio maana leo watu wengi tunapokuwa kanisani, mtu akienda kinyume, watu wengi wanasema madhabahu ile inamfundisha nini eh? Yaani ni mtakatifu, anapokosea kitu cha kwanza inalaumiwa madhabahu. Madhabahu ile inamfundisha nini? Maana yake madhabahu umeshindwa kuiheshimu. Sasa amekuwa na mzaha sana, anaingia kanisani, sijajua kama ni kanisa la kwake, sijajua au ni mwajiliwa au ni mwimbaji, lakini anaonyesha ya kwamba ni mchungaji. Sasa nataka niseme na wewe kiongozi wa hilo kanisa, sijui mtume, sijui mchungaji, unamkufuru Mungu kuchezea madhabahu, kufanya madhabahu, kufanyia madhabahu maigizo, unafanya maigizo ukiwa madhabahuni. Huo ni ushetani na ni upotoshaji wa maandiko. Unafanya kufuru bila wewe mwenyewe kujua. Unamkosea Mungu pale unapofanya mzaha ukiwa madhabahuni. Sasa acha nikuwekee video hii alafu baadaye tutaendelea. Huyu hapa mcheki.
Ugonjwa wa kurogwa, basi kwa jina lake Yesu ukashindwe. Na kama hili ni pepo la kuagizwa, basi damu yake Yesu likakifinye finye. Na kama hili jaribu umempa wewe Mungu, basi naomba umpunguzie, msaidie mwanao acheke, msaada wako ni wewe pekee, umponye, mponye Baba, maana maandiko Mathayo 7:7 inasema kwamba ombeni nanyi mtaona. Mungu naomba useme naye, Mungu naomba umwokoe, maana anateseka, maana anahangaika, amezunguka, amekwenda kwa waganga, lakini imeshindikana, amekuja kwako. Pesa uitwe sabuni, maji niwe, unioshe Bwana, nitakase, iye nitakushukuru tu kwa neema, asante tu kwa wema, nitakushukuru tu kwa wema, asante tu kwa neema, maana kama si wewe, kama si wewe ningekuwa wa, maana kama si wewe ningekuwa wa, maana kama si wewe.
Nesi umemuona anavyofanya mzaha akiwa madhabahuni. Sikiliza wana wa Mungu, niwaambie, nyakati tulizonazo, kila siku nasema nyakati hizi watu watafanya mpaka mizaha wakiwa madhabahuni. Yaani sasa imefika sehemu kiasi ya kwamba tunaiona madhabahu kama ni uwanja wa mpira. Yaani tunaiona madhabahu kama ni sabule ya nyumba yako. Unacheza madhabahuni, unafanya maigizo ukiwa madhabahuni. Sikiliza, huo ni upotoshaji na ni ushetani wa moja kwa moja. Alafu sasa kitu cha ajabu, watu mpo anaimbisha, mnaitikia madhabahuni, mnafanya mzaha mkiwa madhabahuni.
Mnafanya maigizo mkiwa madhabahuni, mnafanya challenge za kidunia mkiwa madhabahuni. Sikiliza, Biblia haijatuambia tufanye maigizo tukiwa madhabahuni, haijatuambia wala hatujaona watu wanafanya maigizo wakiwa madhabahuni. Wote waliotangulia kwenye Biblia hakuna mtu ambaye amefanya maigizo kwenye madhabahu. Leo wewe una mchungaji sijui mchungaji sijui pepo gani, upo pale madhabahuni, unavaa unavyojielewa wewe, yani unafanya vituko ambavyo wewe mwenyewe unavijua, afu upo madhabahuni. Hivi mtazamo wa watu ambao wanakutazama unawakilisha nini hapo? Nilishawahi siku moja nikazungumza, usione tu mtu anataja Mungu kafikiri ni Mungu yupi anayemtaja. Watu wengine wanataja Mungu lakini hawamtaji Mungu ambaye tunamjua sisi, wanataja miungu ambao wao wenyewe wanaijua. Sasa watu mpo mnaitikia tu na nyie mnaona furaha. Sikiliza, nataka niwaokoe. Katika kitabu cha Zaburi 1:1, Zaburi sura ile ya kwanza na ule mstari wake wa kwanza, Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Ninyi ambao mpo pale, mpo katika sehemu ya mzaha, nyie ambao mnamfuatilia huyo mchungaji wenu, eleweni mpo kwenye madhabahu ya mizaha, mpo kwenye madhabahu ambayo ninyi mnaona kama mpo sawa, lakini katika ulimwengu wa roho mpo mnaabudu kitu kingine kabisa, wala hamwabudu Mungu wa mbinguni. Madhabahu sio madhabahu ya kufanya maigizo. Ukiona sehemu ambapo hiyo madhabahu inafanyiwa maigizo, elewa ni chukizo mbele za Mungu. Sasa kama mpo hapo mnafanya maigizo kwenye hiyo madhabahu, mchungaji wenu anafanya maigizo kwenye hiyo madhabahu, ninyi mnashangilia, eleweni ya kwamba moja ya sehemu ambapo mtakuja mpelekwe jehanamu ni kutokuheshimu madhabahu. Na wewe mchungaji ambaye unafanya hivyo vitu, unafanya mzaha madhabahuni, unafanya maigizo ukiwa madhabahuni, wakati hiyo madhabahu kuna wengine wanalia, kuna wengine wanamtafuta Mungu kupitia hiyo madhabahu, wewe unaenda kufanya ushetani kwenye hiyo madhabahu, wewe unaenda kufanya upumbavu wako kwenye hiyo madhabahu, wewe unaenda kufanya ujinga usiokuwa na akili timamu kwenye hiyo madhabahu, ukifikiri ya kwamba unawakilisha. Alafu tazama jinsi anavyoombea watu, anaombea watu katika mzaha wa hali ya juu sana, anamuombea mtu kwenye mzaha wa hali ya juu. Hivi ni Mungu gani ambaye anaweza akashuka mahali hapo kwa namna anavyoomba kimzaha, kwa namna anavyoomba kwa kumchezea Mungu, kwa namna anavyoomba kama vile ni mtu ambaye asiyejielewa? Ni Mungu wa design gani atakayeshuka kwenye hiyo madhabahu akamhudumia huyo mtu ambaye unamuombea, tukihitaji huyo mtu apone kwa mzaha jinsi ulivyo? Muonekano wako wenyewe haukuwakilishi kwenye madhabahu, muonekano wako wenyewe haukuruhusu kabisa hata kukanyaga madhabahuni, muonekano wako wenyewe hauna hata adabu ya kufika mbele za Mungu kwa sababu ya muonekano wako, lakini bado huo muonekano wako umeshindwa kuiheshimu madhabahu. Unaombea watu kimzaha, unaombea watu kiujinga ujinga unavyoelewa wewe. Sikiliza nikwambie, usiposhindwa kuiheshimu madhabahu, madhabahu haitaweza kutoa majibu yaliyo sahihi kwa watu wako, kuanzia wewe na familia yako pamoja na watu wanaokuzunguka. Madhabahu haitaweza kutoa majibu yaliyo mema kwa sababu hiyo madhabahu ina mzaha, kwa sababu hiyo madhabahu inafanyiwa maigizo, kwa sababu hiyo madhabahu haina connection moja na Mungu. Elewa, watu wataingia kanisani, watalia, watafanyeje, lakini hawatapata majibu kutoka kwenye hiyo madhabahu yako. Kwa hiyo pona kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu kupitia hiyo madhabahu. Ni madhabahu ambayo Mungu yawezekana alikukuita ufanye madhabahu, lakini Mungu hakukuita kuifanyia madhabahu mzaha. Mungu amekuita kufanya kazi yake vizuri, sio kufanya mzaha kwenye madhabahu, sio kufanya mzaha kwenye madhabahu. Kuna watu wanakuja kanisani wapate kilicho kizuri, kuna watu wanakuja kanisani wapate majibu ambayo wamemwomba Mungu. Watapataje majibu? Watapata kupitia madhabahu.
Kwa hiyo ukishindwa kuiheshimu madhabahu, elewa madhabahu haitaweza kutoa kitu kilicho kizuri kwa watoto wake au kwa kondoo wake waliopo maeneo ya hiyo madhabahu. Natoa onyo kwa wewe mchungaji ambaye unafanya mzaha kwenye madhabahu. Badilika, madhabahu haiko hivyo. Madhabahu huwezi ukacheza na madhabahu. Madhabahu ni ya kuheshimu. Mungu awabariki sana. Amen.